Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, tunamalizia tunakamilisha sirat hadha alhabibu ya muhib, sira ya Mtume Muhammad saa sallam, darsi namba 45. Tuliona vipi katika darsi iliyopita hadithat al-ifk na vipi Allah subhanahu wa ta'ala kashusha Qurani kwa sababu ya Sayyida Aisha radhiyallahu anha. Na tunamalizia, ilikuwa tuko sasa hivi mwaka wa 6 katika al-Hijra. Ilitokea mambo mingi, lakini nitazungumzia ile vitu vikubwa na muhimu katika hii mwaka. Ilivyokuja mwezi wa Dhulqa'da, ilikuja Sulh al-Hudaybiyah. Sulh al-Hudaybiyah, Rasul sallallahu alaihi wasallam aliona vipi Islam sasa inastaqir na watu wanaanza kumwogopa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuogopa Waislamu, na hata vita vinipungua. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam akatamani kwenda al-umra, lakini Makka yuko Quraish na Quraish ndo adui na wao ndo wana hawachi, yani mtu yote anataka al-umra lazima kwa ruhusa ya Makka. Subhanallah. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tamaa, kwa sababu Quraish mtu yote akiingia Makka hawawezi kumfanyia kitu, manake lazima wawape aman mahujaj na almu'tamirin. Kwa sababu, kwa nini wanafanya hivi? Kwa sababu ilikuwa kwanza kuhusu dini na pahali ya Makka, na pili kwa sababu walikuwa wao wananunua katika biashara na wanauza wakija watu katika Makka. Sasa makabali zikijua kama Quraish wanawaua watu wakija katika al-umra, itakuwa mushkila kubwa kwa Quraish. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo akafikiria, akaona bora aende kuchukua umra na Quraish hawatamrudisha wala hataweza kumfanyia kitu kwa sababu ya maslaha yake, na kwa sababu lazima waoneshe Waarabu amana na kwa wahifadhi mahujaji na wale watu wanaenda al-umra. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katangaza kama yeye anataka kwenda al-umra na mtu yote anataka kutoka naye aje. Na kweli wakatoka al-muhajirin na al-ansar na namba kidogo kuhusu makabaili zile zingine. Kwa nini? Kwa sababu waniogopa kwa Quraish au na adui baina yake na baina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaogopa inno iwe vita baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Quraish. Lakini wanitoka watu wengi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanitoka takriban watu 1400 na wanisema katika riwaya zingine 1500. Na alikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mke wake Sayyida Ummu Salama radhiyallahu anha, ilikuwa qura initoka kwake. Nilikwambieni yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaka kutoka na anafanya qura kwa wake zake, kisha anamchukua yule itatoka katika qura. Katika mwanzo ya Dhulqa'da kwa mwaka wa 6 al-Hijra, Rasul sallallahu alaihi wasallam kaenda anataka al-umra na kachukua al-hadi. Al-hadi nini? Al-hadi zile ngamia na mbuzi zile zinataka kuchinjwa. Ilikuwa Waarabu wanaweka alama nayo wanawavisha kama mikufu hizi ngamia na mbuzi. Kwa nini hizi alama zinajulikana kwa Waarabu toka hata kabla al-Islam kama hizi za kuchinjwa ashan Allah subhanahu wa ta'ala? Falikuwa hawazipandi, hawazishiki, hawazifanyii kitu chochote, kwa sababu zile mikufu na zile alama zilikuwa zinatiwa kama zitachinjwa. Na pia ilikuwa hamna mtu anawagusa wala zinaibwa, kwa sababu wote Waarabu walikuwa wanaheshimu vitu vya al-hajj na al-umra. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kachukua hadi 70 na masahaba kila mtu akachukua hadi yake. Fa wakatoka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa almunafiqin, katoka mmoja faqat, huwa al-Jadd ibn Qais munafiq. Ama Abdullah ibn Ubay ibn Salul na jamaa zake waniogopa kutoka, wakaanza kusema huyu Muhammad atachinjwa, anaenda kwa nafsi yake kujisalimisha kwa adui wake watu wa Makka na Quraish, wallahi hawatamwacha mpaka atachinjwa kama wanavyochinja mbuzi. Almuhim, Nabii saa sallam kapia akachukua naye silah, lakini silah sio nzito, kachukua bes upanga safe. Kila mtu kachukua safe, zile dir na zile nguo za silah na nini zote wakawacha, lakini hizo safe pia hawajazivaa, wanazitia katika mifuko zake wakaziweka juu ya ngamia.
Akafika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika miqat al-Madina Munawwara maruf, inaitwa Dhul Hulayfa. Dhul Hulaifa maili 7.5 kutoka Al-Madina Munawwara. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akavaa nguo ya al-umra na hajabeba silah, ilikuwa khalas silah ziko katika nini ngamia, lakini yeye mwenyewe hajavaa silah. Na zikachukuliwa zile alhadi na masahaba wote wakavaa, wakaanza kusema labbaik Allahumma labbaik. Habari nifika Makka al-Mukarrama, wanihamaki kama nini, wakasema vipi huyu anakuja kwetu bila kutuomba ruhusa, na anakuja kwa yani, kwa nini anakuja? Wakafanya wana wenyewe wakubwa wakubwa wale wa Makka wanajishauri, wakasema tukimuua na tukaoa rafiki zake itakuwa mushkila kubwa, watu hawatakuja Makka na hawatafanya biashara, na tukimkataza watu pia Waarabu watasema kama Quraish inaanza kuwakataza watu wanaenda kufanya umra. Wakawa katika yani hawajui wanafanya nini. Tumwachie aingie Makka vipi? Kaje bila idhini yetu, aibu pia. Kama yeye anafanya ile yeye mwenyewe anataka na si hatutaki hivi, na hatuwezi kumkataza kwa sababu itakuwa mushkila. Wakafanya nini? Wakachukua jeshi kubwa wakaiweka yote katika hudud ya haram. Alharam, nikisema alharam, alharam nakusudia taban kuna Kaaba, kisha kuna msikiti ile pembeni ya Kaaba. Baada ya msikiti kuna pahali inaitwa Alharam. Alharam mpaka leo iko, alama zake ziko. Hii Alharam, ukishaingia pale Alharam hamna ruhusa umuue mnyama, hamna ruhusa kukata mti, hamna ruhusa kumuudhi bani Adam au kuwa au vita, haifai kabisa. Na inaingia katika Alharam Mina na Muzdalifa. Arafat haiko ndani ya Alharam, iko nje ya Alharam. Na taban ndio hivyo ilikuwa ile wakasema bora tuweke jeshi katika mpaka wa Alharam kwa sababu asiingie katika Alharam. Akiingia katika Alharam hatuwezi kumtoa wala kupigana naye, lakini nje ya Alharam tunaweza. Fa subhanallah, Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko mbali yani, na kashavaa ihram, na Quraish wako sasa wanaweka jeshi yao nje ya Alharam, na wakawambia jeshi yao kwa vyovyote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asiingie ndani ya Alharam, yani asifikie ile mpaka wa Alharam. Alikuwa Abu Sufyan na jamaa zake wako ndani ya Alharam, wanatoa amri kwa jeshi, ile jeshi inikaa nje ya Alharam. Na alikuwa mkubwa wa jeshi time hii Sayyidina Khalid bin Walid radhiallahu anhu, na alikuwa bado hajaslim. Subhanallah, njiani kaja mwanaume kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa Bishr ibn Sufyan al-Ka'bi. Akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, Quraish nitoka wote wanataka kukuacha usifanye umra na watapigana na wewe, wanitoka na ngozi za twiga. Walikuwa Waarabu wakivaa zile ngozi za twiga wana numuri, yani ngozi za nimir wakivaa, yani manake wana nia ya kuvita. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema maneno mazuri, akasema waihu Quraish ma dharahum law tarakuni, yani faida yake nini wanataka kupigana na mimi? Kuna nini wakiniwacha? Ad'u Allah azza wa jal, waniniwachia ni wajaribu kuwaingiza watu katika Islam, nikishinda izzi izzuhum sharafi sharafihum, yani sharafi yangu ndio sharafi ya Quraish, na mimi nikipanda na wao wanapanda kabila yangu. Wa in qutilt fahum ma yuridun, nikiuawa hiyo wao ndo wanataka. Subhanallah. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa maskini, moyo wake univunjika sana vile Quraish hata ibada hata umra hawataki kumwachia aende. Subhanallah. Rasul sallallahu alaihi wasallam akafikiria, akamwambia rafiki zake, nani anijulishe katika njia, sio ile njia inajulikana ya kwenda Makka, njia ingine waende Makka ya, lakini waingie ndani ya Alharam, ile hudud ni kwambie ni mpaka ule wa Alharam. Fa mmoja min sahaba akamwambia, mimi ya Rasulullah najua njia, lakini hii njia ya tabu sana, yani kufikia pale ile njia yote njia ya tabu sana, kwa sababu sio njia watu wanaendea. Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema ma mushkila.
Wakaanza kupita na tabu sana katika ile njia na ina dhiki yani, lakini subhanallah kidogo wakaenda wakaenda hivyo hivyo, tabu tabu tabu, kidogo wakaona Makka, wanataka kuingia Makka, njia tofauti, njia ya tabu, lakini washafika. Ikawa beni yao na beni kuingia khalas alharam, washaona alama zile, washaweka zile alama za alharam, wanataka kuingia. Subhanallah, na kila mtu yuko jaiz, masahaba khalas so mile, lakini mujarrad watembee kidogo bas. Subhanallah, illa ngamia Alqaswa, jina ya ngamia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa Alqaswa, kaka Rasul sallallahu alaihi wasallam anajaribu kumvuta, anajaribu kumnini, hataki. Sahaba ridwanullahi alaihim wanakuja wanajaribu kumpeleka kulia kushoto, hataki, kakaa pale pale, hataki kuingia pale ile njia ya alharam. Fasahaba wakasema kapatikana na kitu, khalaat alqaswa asabaha shar, yani kapatikana na kitu labda sio sawa sawa. Farasul sallallahu alaihi wasallam akasema ma khalaat wama laha, sio anamjua Rasul sallallahu alaihi wasallam, anajua ngamia yake vipi, yani mzuri na anasikiliza maneno na sio tabia ya hii ngamia yake. Akasema lakini hajapatikana na kitu kibaya, lakini habasaha habisul fil. Alfil yule aliingia Abraha na wenzake wakataka kuvunja Makka, nani kawastopisha? Allah subhanahu wa ta'ala. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam kasema kama alivyostopishwa yule tembo, huyu ngamia wangu kastopishwa, Allah subhanahu wa ta'ala kamstopisha. Hajui kuna kitu gani, lakini kamstopisha kwa sababu asiingie al-haram. Fa subhanallah, Nabii sallallahu alaihi wasallam akamwambia kae tushuke hapa. Wakashuka wakaweka mahema yao, hawajaingia katika al-haram. Lakini kwa sababu nikuonesheni vipi masafa ndogo sana mpaka waingie al-haram. Subhanallah, na lidaraja inno wao walikuwa wanatembea tu wanaingia pale katika al-haram, kuna kama maji pahali inatoka maji ain, linatoka maji, lakini maji kidogo kidogo. Fa walikuwa wanaenda wanachukua maji wanaenda, lakini yale maji yalikuwa sana kidogo, haimtoshi jeshi. Fa wakaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, bora tubadilishe pahali hapa, hii maji inatoka tu kidogo na hatuwezi. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia hii pahali Allah subhanahu wa ta'ala kataka tusimame hapa, kwa hiyo tutakaa hapa hapa. Akawapa mshale wake akamwambia hivi, chimbeni pahali ile maji yatatoka maji. Na fi'lan walivyochukua mshale wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakachimba maji yakatoka mengi, jeshi kanywa na watu wote wanikunywa. Subhanallah, na hii katika muujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam kakaa nafikiria, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala kamwacha huyu ngamia asimame hapa, maana yeye alikuwa kaota ndoto inno yeye anaenda al-umra na anatufu katika Kaaba na yani ananyoa nywele zake na rafiki zake na wengine wanakata. Favipi ruya hii? Ruya المفروض iwe sawa sawa, lakini subhanallah akasema labda Allah subhanahu wa ta'ala hataki niingie al-haram na anataka nipatane na Quraysh. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia rafiki zake kwa sauti, alikuwa anafikiria baina yake na nafsi yake, lakini sasa akaanza kuambia kwa sauti, akasema wallahi la in tad'uni Quraysh al-yawm ila khutta yasaluni fiha silata ar-rahim la a'taytuhum iyaha. Ma maana hii maneno? Manake kama Quraysh wanitaka kupatana na mimi tufanye mukataba na muahada, nitakubali. Subhanallah. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam kakaa pale, inifika habari Quraysh kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabadilisha njia na kidogo atafika katika al-haram, na wao walikuwa wanaweka jeshi yao katika ile njia maarufu. Sasa wakaanza kufikiria kwa nini huyu mtu hajaingia al-haram, kakaa nje ya al-haram na kwa kidogo, anataka nini? Anataka kupigana na sisi? Quraysh wako wanafikiria tufanye nini, tufanye nini? Wakasema tutampeleka mmoja sayyid min sadat al-arab, anaitwa Budail ibn al-Warqa al-Khuzai. Alikuwa katika sayyid wa kabila ya Khuzaa, lakini alikuwa yuko Makka na ana nyumba katika Makka, na yeye mtu mkubwa katika Khuzaa na Quraysh wanamuheshimu na anayo yani hana ugomvi na Waislamu. Wakaenda Budail akafika Ibn al-Warqa radhiallahu anhu, لأنه baadaye taslimu yeye, akaanza kumuuliza akamwambia, ya Muhammad, madha turid, unataka kitu gani? Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Nataka al-umra. Na hii hapa ngamia na mbuzi, angalieni, mimi tunizileta tunataka kuzichinja lillah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia tab, mimi naona silaha mnayo. Akamwambia silaha hamna mtu kavaa silaha, silaha ziko juu ya ngamia, na sisi tunaogopa Quraish waanze kutuua watupigane na sie, lazima tutaenda na silaha. Lakini sisi hatutaki illa al-umra. Basi akarudi Budail akaenda ila kwa Quraish, akamwambia anataka nini Muhammad? Akasema anataka al-umra. Akamwambia mwacheni. Budail anamwambia Quraish, mwacheni aende umra. Akajibu wallahi, Quraish wanasema ma yadkhul alaina illa biidhnina, hata kama anataka umra hataingia Makka illa kwa ruhusa yetu, hata kama anataka al-umra. Subhanallah. Fa wakakaa wanafikiria tufanye nini, tufanye nini? Wakasema basi tumpeleke mwanaume mwingine. Wakapeleka mwanaume mwingine anaitwa Makriz ibn Hafs. Huyu mwanaume kaje tu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mbali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomuona akasema hadha rajul ghadr, huyu mwanaume hasemi ukweli, ataenda kule atawaambia maneno sio sawa sawa. Fa akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia unataka nini? Vile vile Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia mimi nataka umra, sitaki kufanya kitu. Akarudi akamwambia huyu anataka al-umra. Wakamwambia lakini wewe unahisi nini? Akasema mimi nashuku huyu anataka kupigana na nyie kwa sababu yeye anayo silaha. Angalieni vipi, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema. Pia hawajasema, wakasema watapeleka mtu watatu. Wakampeleka mmoja min al-Ahbash, kabila ya Kiarabu lakini walikuwa asli zao kutoka al-Habasha, anaitwa Khulais ibn Alqama. Alikuwa Khulais huyu fi Makka, na alikuwa anapenda sana alhadi zile wanyama wanachinjwa kwa sababu ya yani katika haji au umra. Alikuwa anapenda sana, anayadhim, anaziheshimu sana. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomuona akamwambia toeni zote zile wanyama aone mwenyewe kwa macho yake. Na kweli alivyoingia tu akaona ngamia na alama zake na mikufu yake ile, pia mbuzi. Na masahaba wakaanza kusema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Alivyoona hivi akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unataka nini? Akasema mimi nataka al-umra. Akamwambia angalia hizi alhadi, yani hizi ngamia na nini. Akarudi huyu subhanallah akasema hivi kama akamwambia Quraish kama Rasul sallallahu alaihi wasallam anataka al-umra. Akamwambia mwacheni atamir. Wakamwambia wewe unajua nini, wewe Mwarabu, yani kama Mbedwi haujui chochote. Akahamaki kama nini, akamwambia wallahi ya Quraish, kama hamjamwacha Muhammad aingie lil-umra, sisi ndo tutapigana na nyinyi na tutawachukua kabila yetu yote, tutakuja tutapigana nini. Sasa wao wanataka kumaliza mushkila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iniwajia huyu mushkila ya huyu jamaa na Quraish. Akamwambia sisi bado tunazungumza naye, sio tunataka kupigana, usiogope nini. Wakamnyamazisha, wakampeleka mwanaume mwingine, huyu Sayyid min Sadat Taif, alikuwa katika kabila Banu Thaqif, Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi radiyallahu anhu. Urwa huyu Sayyid min Sadat al-Arab, mkubwa yani katika masada ya Waarabu wakubwa, na walikuwa na heshima zao. Na Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Quran alikuwa kasema kwa huyu Urwa, waqalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn adhim, yani kwa nini shuka kwa Muhammad, sikishuka bora kwa watu wanaume wawili wana yani pahali pao kwetu na tutawasaddiq upesi. Nani wanakusudia? Wanakusudia Walid ibn Mughira na wanakusudia Urwa ibn Mas'ud al-Taif. Lakini alikuwa na hikma na alikuwa sayyid min al-Taif na alikuwa kaja pale katika Makka na akawaambia nyinyi Quraish mshapeleka watu watatu kabla yangu na hamjawasadiki. Sasa mimi nikienda lazima mnisadiki, nikikwambia ni chochote lazima mnisadiki, na kitu chochote nitakisema lazima mnisadiki. Maanake aibu, mimi nitaenda kisha nitarudi kama wale watatu walivyorudi, kisha mtaniambia mimi muongo, sintakubali. Nitatoa miad, wakasema tunatoa. Mtasema mtakubali kwa maneno yangu nitayasema, wakasema tunakubali. Akaenda Urwa ibn Mas'ud. Wao pia Quraish wakamwambia, lakini usikubali kwa maneno tu, lazima ujue vizuri yani. Fa Urwa ibn Mas'ud akataka Kuwatia hamaki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba. Akafika akaomba kuonana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakakuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakaa na masahaba wote wako pembeni yake. Na kwa nini? Kwa sababu Urwa alikuwa kavaa silaha na wakawa wanaogopa, na yuko pia Haris, yani bodyguard wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani? Al-Mughira ibn Shu'ba. Al-Mughira ibn Shu'ba kitu cha ajabu, anakuwa mtoto wa ndugu yake Urwa. Yani Al-Mughira anamwambia Urwa ammi. Al-Mughira alikuwa kaslimu na Urwa angalia kafiri, lakini Urwa hajamjua kwa sababu kavaa hadid chuma kuanzia kichwa chake, hamna kitu inaonyesha ila macho. Fa akasimama nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaja Urwa akaanza kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, unikuja unataka kuingia Makka, unataka kuingia Makka kwa nguvu, na unataka kupigana wewe, na hawa usifikiria hao marafiki zako wanikaa pembeni, ukianza wa Quraish watapigana na wewe, wote hawa watakimbia, hawa hata hawajui kupigana wala hawajui chochote, hawa aubash. Anaanza kuwatukana hapa. Saidina Abu Bakr yule mpole, yule hazungumzi ila kila kheri, kahamaki, akaanza kumtukana Urwa ibn Mas'ud. Fa Urwa akaambia Abu Bakr, wallahi mimi nakukumbukia ihsani wewe ulinifanyia, kama sio lile ihsani wallahi nikikujibu sasa hivi, lakini sintakujibu kwa sababu ihsani yako. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia akamwambia Abu Bakr, nyamaza, na akamwambia sahaba hamna mtu amjibu. Maanake Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua kama Urwa anajaribu kuhamakisha, yani kwa sababu waone wanataka nini. Subhanallah. Fa akamwambia hivi, msimjibu. Na katika ada ya Waarabu ilikuwa ada yao, yule mtu anataka kujionyesha na kibri, anataka kujionyesha na yule mtu mwenzake, wakizungumza kama wewe yani wala kitu. Alikuwa akizungumza yule anajidai, anashika ndevu za mwenzake. Fa Urwa na yeye anazungumza, anataka kushika ndevu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam istihza. Illa Al-Mughira alikuwa kashika upanga wake, lakini upanga uko ndani ya ile ngozi, akampiga na ile kwa mkono, akamwambia usimshike Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, weka mkono wako mbali kwa Rasulillah. Fa Urwa akashangaa, akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani huyu? Huyu ana hamaki na hana akhlaq. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam kacheka, akamwambia hujamjua? Akasema la, sijamjua. Nani huyu kavaa yani chuma? Akamwambia huyu mtoto wa ndugu yako Al-Mughira ibn Shu'ba. Alivyosema hivi, Urwa akamwambia wewe, anazungumzia sasa na mtoto wa ndugu yake, wewe al-Ghadir, wewe ndo juzi juzi na kustiri kwa mambo kibaya unikifanya. Anamwambia jana mimi na kustiri kwa mambo yako yale mabaya uliyofanya. Subhanallah, Al-Mughira ibn Shu'ba story yake refu katika Islam, lakini ikhtisar, kama sio time refu nikikuhadisieni, lakini ikhtisar inno Al-Mughira kabla hajaslimu aliua watu, akachukua mali zao, yani dhulma. Fa akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema mimi naslimu. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia Islam, akamhadisia kitu gani kafanya. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia hatuwezi kukubali haya mali ya haram, warudishie watu mali zao wale uliwao. Na kweli akaenda akarudisha, lakini ikabaki ile watu kawaua, lazima walipe dia. Nani kalipa dia? Ammi yake Urwa ibn Mas'ud. Ndio hivi alimwambia kama jana nasafisha mambo yako yale mabaya uliyafanya, yani anakusudia na kulipia zile dia watu uliowaua, ilikuwa utabaki ya mtu atakuwa, unajua Waarabu mtu akiua mtu lazima wamue. Fa ndio hivi anamwambia mimi na hii yani ihsani yangu na kulipia zile dia, na sasa hata mkono wangu nataka kuupiga. Lakini Urwa akamwambia pia nikuone uweke mkono wako kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wao wanazungumza, ila subhanallah, ikaja wakati ya salati ya dhuhur, akaamka Sayyidina Bilal akaadhin. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Urwa, yani kamwomba ruhusa, akamwambia sisi tunaenda kusali, kisha baada ya sala tutamalizisha. Akakubali, akakaa Urwa, akabaki anatizama Urwa, anaona Waislamu wote walimzunguka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asa time ya wudu, sahaba walikuwa wanafanya kitu cha ajabu. Rasul sallallahu alaihi wasallam akiamka kutuwadha, maji yoyote Akitema maji wanachukua, akiosha uso wake wanachukua, akiosha kichwa chake wanachukua, akisafisha pua yake wanaichukua, wanachukua. Kila mmoja anachukua yale maji anaweka katika uso wake, katika nywele zake. Baraka. Angalieni, hadha nabiyullah subhanahu sallallahu alaihi wasallam, huyu mpenzi wa rabbil alamin sallallahu alaihi wasallam, huyu mwisho wal anbiyai wal mursalin sallallahu alaihi wasallam, huyu sio mfalme. Angalieni vipi, subhanallah, kwa sababu wanajua kama Jibril alayhi salam anashuka kwake kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mpenzi wa rabbil alamin. Urwa ibn Mas'ud kakana tizama, na yeye mfalme anajua, kaenda kwa Kisra kaona vipi watu wanamtreat Kisra, kaenda kwa Kaisar anajua vipi watu wanamtreat Kaisar, na kaenda Alhabasha anajua vipi wafalme wana. Awal mara anaona kitu kama hiki, subhanallah, kitu chochote, maji yoyote yoyote inatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba wanaichukua wanaweka katika mwili wao, ta'dhim na taqdir, baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awal mara anaona haya mapenzi, vipi wanampenda, vipi wanamwogopea, vipi wanamzunguka, vipi wanataka kumbeba juu ya kichwa chao. Allahu akbar, mapenzi ya masahaba. Kisha akaona Rasul sallallahu alaihi wasallam kasimama, wote wakasimama wakaanza kusali. Taban salat dhuhr hamna sauti katika qiraa, lakini akaona watu wana imani, wana khushu', wana nur, wana taqwa, subhanallah. Na akajua kama hawa watu wanikuja kwa sababu ya umra, hawajakuja kwa sababu ya vita. Akaenda Rasul sallallahu alaihi wasallam, alivyomaliza kusali kwa Urwa akamwambia, unataka kuuliza kitu? Urwa akamwambia la, sitaki. Akarudi. Quraish wakaanza kumzunguka, maanake hii habari ya mwisho sasa, wao watafikiria atafanya nini baada ya maneno ya Urwa. Urwa akamwambia, kabla sijakwambieni kaje kwa sababu ya umra au ya vita, nitakwambieni mimi naona nini. Wallahi naingia katika Kisra mfalme wa Faris kwa ufalme wake, na nikaingia katika Heraql mfalme wa Roma wa Kaisar katika ufalme wake, nikaingia katika Najashi mfalme wa Alhabasha katika ufalme wake. Wallahi sijaona mtu katika ufalme wake mkubwa na a'dham min Muhammad fi mulki. Allah kasema hivi, vipi watu wanampenda rafiki zake, vipi wanamuheshimu, vipi wanamhudumu. Wale wafalme watu wanamhudumu kwa sababu ya dunia, ya pesa, ya wanataka washike cheo fulani, lakini hawa wanampenda ibada, wanataka kukaribia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake. Allahu akbar! Hii sio ufalme, lakini hii adhama. Akamwambia, mkitaka kupigana naye, wallahi watu wake hatakuacheni mpaka kila mmoja watawaua mmoja kwenu, na watu wakifa kwenu 1400, vipi mtaishi baada yenu? Itakuwa musiba kubwa katika Makka. Wakamwambia, taibu, unaona vipi? Akasema, mimi naona mpatane naye. Na alikuwa yeye na hikma, alikuwa Quraish wanihamaki, wanasema hataingia ila kwa ruhusa yetu. Akamwambia, kwa sababu ya hivi mwambieni hataingia mwaka huu, lakini ataingia mwaka inakuja, na mpatane naye ino yeye arudi, yani aje mwaka inakuja na ishe hivi, mfanyiane mkataba. Subhanallah, Quraish, angalia ni vipi hikma yake. Hajataka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asifanye umra, lakini asifanye leo kwa sababu itakuwa vita, aende arudi mwaka inakuja. Na hajataka pia Quraish wapigane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawapa hal ya katikati, kila mtu awe radhi. Basi akamwambia hii mimi ndo naona, na hii nadul kwa hikma ya Urwa ibn Mas'ud. Quraish wakasema basi tunataka kufikiria, tutaona wiki inakuja Quraish watafanya nini na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia nakukumbusheni leo siku ya Alhamis, laila ya Ijumaa, msisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mzideni na sallu ala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi adada khalqik wa rida nafsik wa zinati arshik midadan kalimatik. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi adada ma khalaqt wa adada ma razaqt wa adada ma ahyayt wa adada ma amat. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi Wa sahbihi wasallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah.